Taarifa kwa kifupi kuhusu shule, mafanikio ya shule kitaaluma na kimalezi, changamoto, maombi, shukrani pamoja na hitimisho. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uwezo wa kufika hapa siku ya leo kuadhimisha mahafali ya vijana wetu wa darasa la saba pamoja na awali ambao ni mahafali ya tisa tangu kuanzishwa kwa taasisi hii. Tunashukuru wewe pia uliyekubali kusitisha shughuli zako na kukubali kuungana nasi katika siku hii muhimu.
Sauti napata? Eh? Sauti. Sauti sijapata. Hiki nakata mawasiliano. Mimi naingia pale.
Historia fupi ya shule.
Nimeweka pale mwanzo.
Shule ya Mother of Mercy Junior Academy ilianzishwa mwaka 2013 na kupata usajili mwaka 2015 ikiwa ni zao la Lilian Pre-Primary School iliyokuwa Magomeni Mwembechai ambayo ilianzishwa mwaka 2000.
Inakata.
Mother of Mercy ilianza na wanafunzi saba, wa kike watatu na wa kiume wanne. Hadi sasa shule yetu ina wanafunzi wapatao 825, wa kike 412, wa kiume 413. Shule hii iliyopo mtaa wa Madare ndani ya manispaa ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam ni shule ambayo inatoa huduma za kielimu na awali na msingi kwa mujibu wa taratibu za Wizara ya Elimu. Shule yetu inatoa huduma za kutwa na bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Pia ina miongozo imara ya kimaadili na kitaaluma. Pamoja na utoaji wa elimu, shule yetu hutoa ufadhili wa elimu na huduma zote kwa watoto yatima na wanaotoka kwenye mazingira magumu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri kitaaluma na kimalezi ndani ya manispaa ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Ujuzi na fikra za kujitegemea ili kuwa msaada kwenye jamii yetu, pia ushirikiano na mshikamano kutoka kwa wazazi na walezi ndio siri kubwa ya mafanikio tunayojivunia nayo leo. Mafanikio ya shule kitaaluma na kimalezi. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa shule bora inayoamini kwenye kauli mbiu ushirikiano wa wanafunzi, wazazi na walimu kwenye kila kitu ndiyo nguzo yetu, na hii inatufanya kuwa bora kimalezi na kitaaluma. Shule yetu imefanikiwa kuwa na madarasa ya kutosha kwa kipindi chote pamoja na miundombinu wezeshi ya ufundishaji na ujifunzaji. Tumejiimarisha vyema katika kuongeza wadau wa maendeleo ili kupanua wigo wa ushirikiano na kufanikisha mipango hai na endelevu ya taasisi yetu. Tumekuwa ni chimbuko la wanafunzi bora sana wanaofanya vizuri zaidi katika ngazi ya sekondari kwenye shule mbalimbali nchini. Miaka 8 iliyopita kuanzia 2016 mpaka 2023, wahitimu wetu walifaulu na kujiunga na sekondari mbalimbali zikiwemo sekondari za vipaji maalum kama vile Tabora Girls pamoja na Mzumbe. Pia shule yetu imeendelea kutekeleza vyema mtaala ulioboreshwa unaohimiza kujifunza kwa vitendo ili kuandaa vyema wanafunzi wetu kuyamudu mazingira yao ipasavyo. Kutokana na hili, yapo mambo mbalimbali ambayo wanafunzi wetu wamekuwa wakiyafanya nje ya darasa. Mambo hayo ni pamoja na kutengeneza sabuni za maji kama ulivyojionea mgeni rasmi, lakini pia kuandaa bustani za mboga mboga kisasa. Umeona na wanafunzi wametueleza kwamba kuandaa mboga au kuwa na bustani nyumbani sio lazima uwe na eneo kubwa. Unaweza ukatumia njia za kisasa na ukawa na uwezo wa kupata mboga yako nyumbani. Lakini pia huwa tunawafundisha kazi za nyumbani kama vile kupika, kufua, kuosha vyombo na hata kusafisha mazingira yanayowazunguka. Ndugu mgeni rasmi, Mother of Mercy mbali na kutoa huduma ya taaluma na malezi bora, suala la kutambua na kutunza vipaji vya watoto limepewa kipaumbele. Mfano, tumekuwa tukishiriki katika mashindano ya UMITASHUMITA hasa katika mpira wa miguu pamoja na sanaa za ndani kupitia ngoma za kitamaduni pamoja na kwaya. Mbali na kushiriki, shule yetu hutoa udhamini wa vifaa mbalimbali Vya michezo kwa timu nyingine ndani ya manispaa ya Kinondoni ili kufanikisha michezo hiyo, kwa maana michezo inayofanyika katika mashindano ya UMITASHUMITA. Mfano, mwaka huu tumetoa jumla ya jezi 105 kwa ajili ya michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa pete, riadha na michezo mingine ambayo ilikuwa inafanyika katika mashindano ya UMITASHUMITA. Pia shule yetu imejinyakulia sifa lukuki kupitia uandishi. Mbali na kushiriki ipasavyo katika uandishi wa insha kwa miaka mingi, shule yetu ilitoa mshindi wa kwanza katika wilaya ya Kinondoni kwenye mashindano ya uandishi wa insha yaliyofanyika mwaka huu. Hatua hii imetutia hamasa zaidi katika kuibua vipaji kwa wanafunzi wetu ili kuwasaidia waweze kuviishi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua uwepo wa matukio yasiyo ya kawaida katika jamii inayotuzunguka na taifa kwa ujumla, shule yetu imekuwa mstari wa mbele katika kupinga na kuzuia vitendo vya kikatili na unyanyasaji hasa kwa watoto. Na katika kutekeleza hili, kuna kundi maalum linaloundwa na wanafunzi wakiongozwa na walimu wao. Kundi hili hutengeneza maudhui mbalimbali yanayolenga kuonya na kuelimisha jamii juu ya vitendo viovu. Itambulike kuwa vitendo hivyo vinaweza kukatisha ndoto za wanafunzi na wazazi wao, sio tu wa shule ya Mother of Mercy bali na maeneo mengine nchini. Jambo hili limetufanya tuwe mfano wa kuigwa, kwani maudhui haya husambaa kupitia mitandao ya kijamii ya shule kama vile WhatsApp, Facebook, TikTok na Instagram. Ndugu mgeni rasmi, ukitembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii utakutana na maudhui mbalimbali ambayo yametengenezwa hapa shuleni ambayo yanalenga kutoa elimu na kutokomeza vitendo viovu ambavyo vinafanyika katika jamii yetu. Pia Mother of Mercy inaamini katika malezi bora kupitia imani na misingi ya kidini, kwa maana ya dini zote. Hivyo wanafunzi wetu katika imani zao hupewa nafasi ya kuabudu kulingana na ratiba iliyowekwa. Hii husaidia kupandikiza hofu ya Mungu kwao na hivyo kuishi katika misingi inayohitajika katika jamii yetu. Changamoto za shule. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya wazazi kuchelewa kufuata vipindi vya malipo ya ada kwa wakati imekuwa ni changamoto ambayo hupelekea kukwama katika utekelezaji wa mifumo ya kutoa huduma bora. Ukosefu wa miundombinu rafiki ya kimichezo kama vile viwanja imekuwa kikwazo cha uendelezaji wa vipaji kwa wanafunzi wetu. Hii ni kutokana na uwanja wetu kuwa mdogo ikilinganisha na namba ya wanafunzi tulionao. Ni kama unavyoona uwanja huu ambao tumekusanyika mahali hapa ndio uwanja ambao tunatumia mara nyingi kwa michezo. Na kwa sababu michezo ni mingi hatuwezi kuifanya yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunachagua baadhi ya michezo ya kufanya na hivyo kujikuta tunawazuia baadhi ya watoto wenye vipaji kwenye michezo mingine wasipate nafasi. Baadhi ya wazazi kuwa na majukumu mengi ya kimaisha na utafutaji na hivyo kutokuwa na muda wa kutosha kutoa malezi bora kwa watoto wao. Wapo watoto ambao hutumia muda mwingi na wasaidizi wa majumbani au ndugu, jambo ambalo huchangia kuporomoka kwa maadili. Maadili yakiporomoka nyumbani ni jambo linalosababisha kuathiri pia maendeleo ya kitaaluma hapa shuleni. Hii hutokana na kuiga matendo mabaya aidha kutoka kwa wasaidizi au ndugu au kupitia vifaa vya teknolojia kama vile television, simu za mikononi pamoja na vishikwambi. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, ombi letu kubwa kwako ni kuendelea kuwaasa wahitimu wetu kuendelea kuishi misingi imara ya kimalezi walioipata shuleni katika kipindi chote walichokuwa hapa. Ni imani yetu kuwa nidhamu na malezi bora ndio msingi wa maendeleo, sio tu kitaaluma bali pia katika nyanja mbalimbali za kimaisha hapo mbeleni, na hata misingi hiyo itawafanya wakubaliki kwenye jamii inayowazunguka. Tunaomba wazazi, walezi na watoto hawa wanaohitimu leo kuendeleza kazi nzuri ya kuwalea katika maadili mema wawapo nyumbani na kufuatilia mienendo yao katika shule watakazojiunga. Itakuwa haina maana kutumia muda mwingi kutafuta kipato kwa ajili ya ada na mahitaji mengine ya kimaisha, huku ukimwacha mwanao anaharibika kwa vitendo kama vile ushoga, usagaji pamoja na madawa ya kulevya. Pia kuna umuhimu mkubwa wa kukiandaa kizazi hiki katika misingi bora itakayowezesha kutunza, kumiliki na kuendeleza yale yote tutakayoyaacha. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, kipekee Tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kujumuika nasi siku ya leo, na tunakuombea afya njema na uzidi kuwa karibu nasi katika hatua zote. Tunawashukuru sana wageni waalikwa na wazazi pamoja na walezi kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria mahafali haya. Pia shukrani sana kwa kuendelea kutuamini katika kutoa huduma hapa shuleni kwetu. Tunaomba ushirikiano huu uendelee. Tunawatakia kila la heri wahitimu wote na Mwenyezi Mungu awaongoze vyema huko waendako. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuhitimisha kwa kuombea safari njema na yenye baraka tele za Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha kwako risala hii. Asante sana.
Tupige makofi na vigelegele. Mmemsikia mwalimu mkuu amesema baadhi ya vitu, mimi nilikuwa namsikiliza mwalimu mkuu amesema watoto hufundishwa